Mimi hapa ni Esperansia na Gabona maarufu kama Mama Neema. Mimi nimeanza shughuli hii ya uvuvi baada ya kuona wanaume wanaweza kufanya kazi hii ya uvuvi, lakini katika maisha yangu ya kifamilia nilipoona kwanza ninanyanyasika na uwezo ninao wa kufanya kazi, ikabidi na mimi nibuni kuvua. Nilipomshirikisha mume wangu, lakini mume wangu alikataa, akasema haiwezekani mwanamke kuvua katika maeneo haya, ni kitu cha ajabu sana. Lakini mimi kwa vile nilikuwa nimeshaamua, nikakaza buti, nikamwambia hivi, mimi nitavua, maana moyo wangu umeshaamua kuvua. Basi akanikubalia na kwa kusema kwamba nisiwaambie watu kwamba mimi ndo nafanya kazi hii, nimwambie kwamba kazi hii ni ya mume wangu. Lakini mimi sikukubali, nikaendelea kufanya kazi mimi kama mimi. Na pindi nilipoingia mwaloni kuvua, jamii ilinishangaa sana na kuniwekea maneno mengi mengi ya kunikatisha tamaa, lakini mimi niliendelea mpaka wamekuja kunikubali walipoona kwamba mimi nimeleta maendeleo. Kwanza nimesomesha watoto, pili nimejenga nyumba yangu mwenyewe. Jamii ilinishangaa sana na kuniwekea maneno mengi mengi ya kunikatisha tamaa, lakini mimi niliendelea mpaka wamekuja kunikubali walipoona kwamba mimi nimeleta maendeleo. Kazi hizi zina changamoto zake, maana kazi zenyewe zinafanyika ni usiku. Kwa hiyo unakuta zina changamoto sana. Maana muda mwingi usiku hakuna kulala. Mafanikio mimi nimefanikiwa kwa sababu nimejenga, nimesomesha watoto. Natamani hata wanawake wengine waondokane na mila potofu za kusema kwamba kuna kazi za wanaume, waingie tu hata kwenye uvuvi. Unaona, wanaweza wakapata hela ya kujikimu maisha yao kama wanawake.